Baada ya kuona Pablo ametoroka na nchi ya Colombia kukubali kushirikiana na Marekani kumtafuta huyu Doni, sasa Marekani wakatuma makomando wao kutoka katika vikosi vyenye uweledi vya SEAL na Delta Force kwa kazi moja tu ya kuhakikisha Pablo Escobar anapatikana hai au mfu. Vile vikosi vilitua nchini Colombia kwa kazi iliyowaleta, na cha kwanza kabisa wakawafundisha kikosi cha Colombia kilichopewa jina la Search Block ambacho kiliteuliwa na jeshi la nchi hiyo kumsaka Pablo. Na hii ilifanyika ili kuongezea maujuzi katika kusaidiana kumsaka Lord Pablo. Wakati Search Block wanamtafuta Pablo kokote aliko, huku nako kuna kikundi kilianzishwa kilichoitwa Los Pepes. Chenyewe kikundi hichi nacho kilikuwa kikimtafuta Pablo Escobar na kilikuwa kikidhaminiwa na kundi pinzani la Medellin lililojulikana kama Cali. Hawa Los Pepes walikuwa wanawafanyia mauaji kundi la Medellin kwa kuwaua na kuharibu mali zao, kwani waliweza kuwaua wanachama na familia zao Medellin wapatao 300 na kuwa pigo kubwa sana kwa kundi la Medellin ukizingatia doni wao yuko mafichoni. Wakati Pablo Escobar akiwa mafichoni, mtoto wake wa kike kipenzi Manuela Pablo Escobar alipatwa na nimonia, homa ya mapafu, na alihitajika apate joto la haraka kwa muda huo huo. Na kutokana na mapenzi makubwa aliyokuwa nayo kwa mwanaye huyo, Pablo Escobar alimwagiza mlinzi wake binafsi bodyguard Bwana Alvaro de Jesus kuwa achome kiasi cha dola milioni 2 ili mwanaye huyo aweze kuota moto. Utafutwaji wa Pablo Escobar ulikuwa na changamoto nyingi kutokana na ushirikiano mdogo wa raia wa Colombia, kwa sababu walikuwa wakimuona Pablo kama mungu wao kwa kumsaidia kumtonya pale kikosi cha Search Block kilipokuwa kikikaribia kumtia nguvuni. Baada ya miezi 18 ya kumtafuta Pablo Escobar toka atoroke gerezani, na hiyo ilikuwa tarehe 1 mwezi Disemba mwaka 1993, Kamanda Hugo Martinez, ambaye huyu naye alikuwa kwenye kikosi cha Search Block ila upande wa mawasiliano, aliweza kunasa mawimbi ya radio call aliyokuwa akitumia Pablo Escobar kwa kutumia teknolojia trilateration. Baada ya kamanda huyu kufanikiwa kunasa mawimbi hayo, aliweza kujua Escobar amejificha katika mtaa wa Los Olivos ambao ulikuwa mtaa wanaoishi watu wa hali ya kati, na hapo hapo mikakati ikapangwa namna ya kwenda pale alikojificha na kuhakikisha hawatoroki. Baada ya mikakati kupangwa vizuri, sasa kikosi cha Search Block kilienda kuvamia pale ambako Escobar alijificha wakiwa wamejipanga vizuri, na hii ilikuwa tarehe 2 mwezi Disemba mwaka 1993. Walivyofika pale, walizunguka eneo lote la mtaa wa Los Olivos ili asiporonyoke kukimbia nje ya huo mtaa. Baada ya kuhakikisha mtaa wote uko chini yao, wakasogelea lile jengo alilokuwa Pablo amejificha na kulivamia na kukutana na wapiganaji wa Medellin ambao walikuwa bega kwa bega na bosi Pablo wakati wote huo wa maficho, na walishambuliana na kikosi cha Search Block, ila walizidiwa nguvu na kuuawa, na hawakuwa wengi kuweza kupambana na nguvu ya kikosi imara cha Search Block. Pablo baada ya kuona hali imekuwa mbaya na yuko hatarini kutiwa mikononi mwa kikosi hicho cha Colombia, ikambidi Pablo na mlinzi wake binafsi kuamua kutafuta njia ya kutoroka. Na katika lile jengo kulikuwa na njia ya kutoroka kwa kupitia juu ya dari, ila kikosi cha Search Block kilikuwa tayari kimeshafanikiwa kuingia ndani Na kuwaona wakina Pablo wakitorokea kwa njia ya paa la nyumba. Walirushiana risasi ila ziliwakosa na kina Pablo wakafanikiwa kufika juu ya paa kwa nje kabisa, tayari kwa kukimbia ili watafute namna ya kupotea eneo lile. Na huku nyuma kikosi tayari nacho kilikuwa kikiwafuata kwa nyuma na kufanikiwa kufika juu ya paa na kuanza kurushiana risasi. Katika majibizano ya risasi, mlinzi wa Pablo aliuawa na Pablo mwenyewe naye alipigwa risasi ya mguu na kushindwa kukimbia na kulala juu ya paa akiwa amejificha kwenye ukuta uliokuwa na mkinga na risasi. Ila kikosi kilikuwa kikiendelea kumsogelea na kumdhibiti asije kutoroka hata kama walikuwa tayari wamemjeruhi. Hapa kwenye hatua ya mwisho, Pablo Escobar kuna utata mpaka leo kuwa alijimaliza mwenyewe au alimaliziwa na kikosi cha Search Block, kwa sababu kuna mvutano wa nani aliyehitimisha maisha ya Pablo Escobar. Kwani baada ya majeraha ya kupigwa risasi, Pablo alikutwa amekufa kwa risasi kupigwa kwenye sikio lake la kulia na kutojulikana kama alijipiga mwenyewe au alipigwa na kikosi cha Search Block. Kwani kaka yake Pablo alisema kuwa Pablo alishasemaga akiwa hai kuwa yuko tayari kujiua kuliko kukamatwa na Marekani, na pia mazingira ya risasi aliyopigwa sikioni ni dalili kuwa alijimaliza mwenyewe. Kwa mujibu wa kikosi cha Search Block, wao wanadai kuwa ndio walimuua wenyewe kwa kumpiga risasi kwanza mguuni na kumalizia risasi ya maeneo ya sikio. Ila napo mtu aliyemalizia Pablo kwa kumpiga risasi ya sikio hakujulikana ni nani mpaka leo, na ndo maana inabaki kama utata kwamba alijiua mwenyewe au aliuawa na Search Block. Kifo cha Pablo Escobar kilikuwa na pande mbili. Upande mmoja serikali ya Colombia, Marekani na baadhi ya raia wakifurahia kifo chake, na upande mwingine watu maskini ukihuzunika na kifo chake kwa Robin Hood wao kuuawa, kwani alikuwa akiwasaidia mambo mengi ambayo serikali ilikuwa ikishindwa kuyatimiza. Pablo Escobar alizikwa na watu takribani 25,000 huku wakimwombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu ili apokelewe salama huko aendako katika maisha yake mapya. Mpaka Pablo umauti unamkuta, aliacha mke mmoja aliyeitwa Maria Victoria Henao. Alimuoa akiwa na umri wa miaka 15 na Escobar alikuwa na umri wa miaka 26. Pia aliacha watoto wawili waitwao Juana Pablo, kwa sasa anaitwa Sebastian Marroquin, pamoja na Manuela. Baada ya kifo cha Pablo Escobar, kundi la Cali ambalo lilikuwa kundi pinzani namba moja la Medellin nalo likateka soko la madawa ya kulevya nchini Colombia na kuzidi kuua wanachama wa Medellin, na wengine wakahamia katika kundi la Cali ambalo ndo lilikuwa na nguvu baada ya kifo cha Escobar. Mke wa Pablo na wanaye wakakimbilia uhamishoni kuhofia usalama wao, na walikimbilia kwanza katika nchi ya Msumbiji, baadaye Brazili, na mwishowe makazi yao ya kudumu yakawa nchini Argentina. Kwa nchi nyingi walizokuwa wakiomba kwenda kuishi zilikuwa zikikataa kutokana na historia mbaya ya mumewe Don Pablo Escobar. Pablo mpaka anakufa anahusishwa na mauaji ya watu 5,000 nchini Colombia ambao waliuawa kwa amri yake ya moja kwa moja, na kati ya hao walikuwa askari 1,000, majaji 200, na hiyo idadi iliyobakia ilikuwa ni ya waandishi wa habari, maofisa wa serikali, watu wa makundi pinzani na raia wa kawaida. Katika mauaji yote hayo kulikuwa na muuaji professional ambaye ndio alikuwa akiaminika sana, aitwaye John Jairo Velásquez aka Popeye, ambaye huyu aliua zaidi ya watu 1,000 kati ya hao 5,000, na yeye ndio aliyeua watu wengi kuliko wauaji wengine wa Pablo. Na watu maarufu zaidi aliyowahi kuwaua ni mwanasheria mkuu wa serikali ya Colombia Luis Carlos Galan, aliyekuwa mgombea wa urais na kumfanya Pablo ahame chama chake. Makala hii imeandikwa na kutayarishwa na Comrade Sabur na mimi naitwa Davista Mata, Mr Facts, Davistarmata.